Safi kabisa bana, mambo vipi? Na tumai kwamba mupo salama mahala popote ambapo mnazidi kututegea kituo chenu nambari moja hewani cha Kenyan Media. Karibu tuweze kulonga yale ambayo yameweza kujiri. Tafadhali sogea karibu nami ili tuweze kuanza mwendo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, unajua huwa nashangaa ni nini mbaya na muungano wa Kenya Kwanza. Raila Odinga akiandaa maandamano, unasikia wanasema kwamba oh, baba anafaa kuacha serikali ambayo iko mamlakani ifanye kazi hata mwezi mmoja. Raila Odinga akiacha maandamano, unasikia oh, Raila Odinga mbona ameacha Wakenya wakiwa wanaangamia. Sasa hivi wabunge wa Kenya Kwanza haswa kutoka chama cha UDA wanauliza mbona Raila Odinga ameweza kunyamaza. Si niliona watu wengi wa Kenya Kwanza wakisema kwamba baba anaandaa maandamano biashara zao zikiharibika, baba anaandaa maandamano serikali yao haifanyi kazi. Tena kisingizio ni gani? Tena kisingizio ni gani ambacho wanaleta kipindi ambapo wanasema kwamba baba amekataa kuandaa maandamano ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali yao inafanya kazi? So wamezoea lazima wasukumwe ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawafanyia Wakenya kazi. Kumbuka kwamba sasa hivi masuala ambayo yanazidi kuwakumba wananchi ni gharama ya maisha, high taxes pamoja na masuala mengine. So Kenya Kwanza wamezoea lazima maandamano yaandaliwe ndio tena waanze visingizio kwamba Raila Odinga analeta vurugu, kwamba hawataweza kufanya maendeleo kwa sababu Raila Odinga anaandaa maandamano hapa nchini. Sasa hivi baba ametulia. Wabunge wa Kenya Kwanza wanasema mbona Raila Odinga ametulia? Kulikuweko na sokomoko upande wa Kakamega, mahala ambapo mbunge kutoka chama cha UDA ambaye anafahamika kama Didmus Barasa aliweza kukua budi, yani aliweza kupigiwa kelele kidogo kidogo kipindi ambapo alikuwa anauliza mbona Raila Odinga ameweza kutulia, mbona hataki kuandaa maandamano kipindi ambapo Wakenya wanazidi kusongwa na tatizo la baa la njaa, tatizo la ongezeko la bei ya mafuta hapa nchini. Na mimi nauliza hivi, mbona kipindi ambapo baba alikuwa anaandaa maandamano, huyu Didmus Barasa pamoja na wengine ndio walikuwa wanamchongoa Raila Odinga eti kwamba aliweza kushindwa uchaguzi atulie. Sasa hivi baba ameweza kutulia, alafu tena anauliza je, mbona Raila Odinga ametulia? Kwa hivyo hawataki baba aweze kutulia kwa amani? Ndilo swali langu. Unajua siku za hivi karibuni bei za bidhaa zimeweza kuongezeka. Hata juzi tukaweza kuona wabunge wa Kenya Kwanza wakakimbia Ikulu, yani State House, wakaandaa mkutano wa Kenya Kwanza. Katika ule mkutano wabunge wa Kenya Kwanza, chama cha UDA, wakampigia kelele Bwana William Samoei Ruto wakimwambia wanataka aweze kupunguza gharama ya maisha kwa sababu ground imeweza kubadilika. Ground imekataa kuwasikiliza. Bwana William Samoei Ruto akaweza kuwaambia, unajua aje, eti wasijali mambo na ground kuhama, yeye ndiye anafanya kazi. Sasa hivi wameona kwamba mkubwa wao hataki kuwasikiliza, kuwafanyia kazi kama vile kupunguza gharama ya maisha, kupunguza taxes, kwa sababu wabunge hawa wa Kenya Kwanza na chama cha UDA wakiandaa forum yoyote ground, wao wanapigiwa kelele kwamba wako kwenye serikali ambayo inafanya nini, wako kwenye serikali ambayo inamnyanyasa Mkenya. Lakini sasa wabunge hao wamegundua kwamba hawawezi wakaandaa forum yoyote bila ya kumchongoa Raila Amolo Odinga. Didmus Barasa siku ya Jumapili alikuwa upande wa Kakamega, mahala ambapo sijui alikuwa ni mkutano gani, akaanza kumzungumzia Raila Odinga eti kwamba sijui alienda akaongwa, amekataa kufanya maandamano, na tunaelewa kwamba baba aliweza kuheshimu yale mazungumzo ya bipartisan yakamilike kwanza, ndiposa aweze kupeana mwelekeo kabambe. Na nielewa mtazamaji wangu, ule wakati wa kwanza tuliona baba akiandaa maandamano huku mazungumzo yakiendelea, yale mazungumzo ya bipartisan ya kwanza, wakaanza kusema oh, Raila hataki kupea mazungumzo wakati yafanyike. Sasa hivi amepeana wakati mazungumzo yafanyike, tena wameanza kumchokonoa, wanamuuliza mbona ametulia, mbona asiandae maandamano? Wacha nikurudishe nyuma kidogo mtazamaji wangu. Kipindi cha kampeni hapa nchini mwaka 2022 Of course, muungano wa Kenya Kwanza waliweza kupeana ahadi kochokocho, kwa radhi kidogo, kipindi ambapo waliweza kupeana ahadi kama vile kupunguza gharama ya maisha, kupeana ajira kwa vijana. Sasa hivi hizo vitu hakuna, hazijafanyika. Na kile kipindi cha kampeni tunajua kwamba Didmus Barasa alikuwa anatembelea jina la baba, kumchongoa baba. Kama kuna hii kanda ambayo nimeweza kukutafutia, alikuwa anamchongoa baba eti kwamba aende Bondo. Na sasa hivi nadhani kwamba mheshimiwa ametulia kwake Bondo. Mheshimiwa wangu Raila Odinga ametulia kwake Bondo. Na mbona basi wanaanza kumchongoa?
Enyi ndugu, sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Raila kaja mbele kuvunja vunja uchumi, kuvunja vunja uchumi. Wana Kenya sasa wamekataa kata wote, wanasema Raila aende Bondo, aende afue samaki. Wana Kenya sasa wamekataa kata wote, wanasema Ruto aende Ikulu, aende kujenga uchumi.
Weza kusikia? Alikuwa anasema eti kwamba umsafirishe Bondo. Okay, baba ameenda ametulia yeye. Mbona tena wanaanza? Kwani hawataki baba atulie kidogo? Ndilo nauliza. Ndilo swali ambalo nauliza. Hii kanda ilikuwa ni wakati wa kampeni. Sasa hivi wakati huu siku ya leo ya tarehe 12 Novemba mwaka 2023, Bwana Didmus Barasa aliweza kuwa booed pamoja na kupigiwa kelele na wananchi kipindi ambapo alikuwa anajaribu kuingilia Mheshimiwa Raila Odinga. Kile kipindi alikuwa anasema aende Bondo. Mbona tena sasa hivi anajaribu kumfuruta baba kutoka Bondo akuje kuandaa maandamano? Anauliza eti kwamba baba aliweza kupewa nini? Eti baba aliweza kuhongwa na ndio maana ameweza kutulia. Yaani ishara kwamba wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kushindwa kumwambia mkubwa wao ambaye ni William Samoei Ruto apunguze gharama ya maisha. Tena wanataka Raila Odinga akuje kuandalia maandamano ili gharama ipunguzwe, ndio sasa wapate nafasi ya kwenda wapi? Kwenda ground kupiga siasa.
Hao viongozi wote wa upinzani hawa ni biashara, wanafanyanga biashara. Wakati ile ingine 2017 Raila alianguka kura, akaleta maandamano na fujo kwa barabara, akanaswa na Uhuru Kenyatta, akapatiwa pesa ile alipatiwa, akanyamaza, maandamano ikakwisha, akasonga mbele. Mwaka huu vile kura ilikwisha, tena wakaanza maandamano, wakatembea. Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. Kwa hiyo msifikiria sisi ni wajinga, mumenyamaza kwa sababu mnakula. Wakati chakula itaisha kwa mdomo, utasikia wakiongea wakipiga kelele hapa.
Umeweza kusikia sasa? Hii ni ya leo. Anasema kwamba eti baba aliweza kuhongwa pesa na ndio maana ametulia. Tunajua kwamba Mheshimiwa Odinga amekuwa kipaumbele akisema kwamba hawawezi wakasaini yale mazungumzo ya bipartisan talks iwapo gharama ya maisha haitaweza kushughulikiwa. Kumbuka kwamba kwa yale mazungumzo ya bipartisan kuna issue ya kufunguliwa kwa server, kuna issue ya kupunguzwa kwa gharama ya maisha pamoja na taxes, kuna issue ya kuweza kuheshimu vyama. Na katika yale mazungumzo wameweza kuambiwa kwamba iwapo wanataka kupunguza gharama ya maisha, kitu cha kwanza wapunguze taxes, kwa sababu wakipunguzia maybe mafuta taxes, yale mafuta ya petroli yakipungua pesa, yakipungua bei yake, unakuta kwamba mpaka gharama ya maisha inapungua. Na nielewa. Lakini sasa wamekataa kusikiliza hayo, wanamchokonoa Raila Odinga mahala ambapo alipo. Viongozi wa Azimio hata wao siku ya Jumapili walisema kwamba hawawezi wakasaini ile document ya bipartisan talks iwapo issue ya cost of living haitakuwa addressed. Sikiliza, Azimio leaders say won't sign dialogue committee report if it doesn't address the cost of living. Wameweza kusema vizuri kabisa kwa sababu walipeana wakati mazungumzo ya bipartisan yafanyike, alafu tena sasa hivi Wakenya Kwanza wanataka maandamano, alafu sasa ndio waanza kusema kwamba yale maandamano ndio yaliweza kusambaratisha nini? Yaliweza kusambaratisha yale mazungumzo ya bipartisan.
Katika mazungumzo ya bipartisan wamekataa kufungua sava, wamekataa kupunguza gharama ya maisha. Hivyo wanataka Mheshimiwa Odinga aweze kuleta maandamano, ndio sasa watafute kama kisingizio waanze kusema kwamba baba aliweza kusambaratisha ule mkutano ama yale mazungumzo ya bipartisan talks. Unanielewa mtazamaji wangu? Sikiliza. A section of Azimio la Umoja wa Kenya coalition leaders on Sunday vowed to make reducing the spiraling cost of living a priority International Dialogue Committee report that they set to start writing next week. Speaking in Vihiga County, the Azimio Brigade in the committee led by Wiper Party leader Kalonzo Musyoka said they will not even contemplate of forwarding the report to Parliament should it fail not to include the cost of living. DPK party leader Eugene Wamalwa, who is equally a member of the National Dialogue Committee, vowed not to sign the committee report should it fail to capture recommendations on how the Kenya Kwanza administration should address the spiraling cost of living is a matter of urgency. ODM Party Secretary Edwin Sifuna, Vihiga Senator Godfrey Osotsi, and a host of other leaders in Azimio la Umoja wa Kenya coalition added their voices to the high cost of living that they said the National Dialogue Committee must address. Unaona mtazamaji wangu, hapa wanasema kwamba Bwana Kalonzo Musyoka aliweza kusema kwamba yeye hawezi hata kufikiria kutia sahihi ama kufikisha ile ripoti ya bipartisan talks kuelekea kwa bunge la kitaifa iwapo ile ripoti ambayo wanaanza kuandika kuanzia wiki ijayo haitaweza kuaddress issue ya cost of living. Vile vile DAP-K party leader ambaye ni Bwana Eugene Wamalwa aliyekuwa waziri wa ulinzi amesema kwamba na yeye hawezi akatia sahihi iwapo katika ile ripoti haiwezi ikazungumzia issue ya kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Alafu ukaweza kuona Edwin Sifuna pamoja na yule mwingine Osotsi waliweza kusema kwamba wao wanataka gharama ya maisha iweze kushughulikiwa. Hao ni kutoka muungano wa Azimio. Alafu sasa hivi unasikia wabunge wa UDA wakiongozwa na Didmus Barasa wanataka Raila Odinga aweze kuandaa maandamano, wakuje kusema kwamba ile ripoti ama yale mazungumzo ya bipartisan yaliweza kusambaratika kwa sababu mazungumzo yalikuwa yanaendelea huku Odinga akiandaa maandamano. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya maneno ambayo Bwana Didmus Barasa anayazungumza? Anataka Mheshimiwa Odinga aweze kuandaa maandamano ili waweze kumweka kwenye mtego, wasambaratishe yale mazungumzo ya bipartisan ambapo wamekataa kufungua sava, ambapo wamekataa kupunguza gharama ya maisha. Wakuje kusema kwamba Odinga ndiye aliweza kusema ama ndiye aliweza kufanya yale mazungumzo ya bipartisan hayakuendelea. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Usicheze mbali.